Kuja tutembelee, sitakuingiza Kibra. Hii Kibra si ya Raila. Raila, hii Kibra si ya mamako. Na hatukuogopi. Na kesho tunakudea. Kesho tunakudea. Leta maandamano, tutapambana. Bwana Koome, Bwana Koome, Bwana Koome, sisi tunakuomba. Kesho askari weke ndani. Sisi tunataka kudili na hawa watu wanaume kwa wanaume.
Hapa katika wako pale.
Wewe Gaucho unalipwa, unatuletea watu hapa, wanatuletea shida hapa. Tuko na wewe Jacaranda pia tunakuja. Tunamaliza kesho hapa.
Si hatuko kwa politiki yoyote, si tuko hapa juu ya tumbo yetu, na si tuna avoid hizo ma demonstration juu ya mazao yetu bana. Tuko na watoi wetu hapa na tuko na mabizi zetu kwa rodi. Kwa hivyo tunataka peace demonstration, na bana inafaa uangalie masilahi ya wale wase wa chini. Hata tuko na maboi wetu walipigwa ndenga na wako hosi, hakuna kitu wanasaidiwa, familia yao iko down, na daily tunaenda demonstration bana. Mayouth bana, inafaa tujiavoid na demonstration, to keep peace na to protect watu wetu bana. Sisi ndo macho ya community yetu bana. Bila sisi hakuna community. Inafaa tu protect watu wetu, tu protect biz zetu na tu avoid mambo mob, tu avoid kulipwa, tuharibu vitu za wazazi wetu bana. Peace, love and unity.
Ni wengi na hospitali ni chache, hakuna siku Raila ameongelelea hali ya afya. Ndio maana tunasema akitaka kupigana na serikali ya William Ruto aende anzishe maandamano Karen. Aende akitaka kubishana na Rigathi Gachagua aende anzishe maandamano Bondo.
Hapo chocho.
Sisi kama vijana wa Kibra tunauliza Raila Amolo Odinga swali moja. Tueleze ni damu kiasi gani unataka.
Kweli.
Tueleze ni matanga ngapi unataka kutoka Kibra ndio utosheke ya kwamba damu imemwagika ya kutosha Kibra.
Nini? Kiba hata kuna Raila shanisaidia. Kweli. Hakuna siku.
Tunaambia rais wa tano, Rais William Ruto, wewe ndo rais wa hii nchi, umekaribishwa Kibra wakati wowote.
Wakati wowote.
Tunaambia Rigathi
Ruto Samoei Ruto.
Gachagua, kama deputy president wa Kenya, uko tayari saa yoyote na umekaribishwa kuleta maendeleo Kibra.
Huyo ndio president. Yeah.
Sisi tunajua serikali inataka kufanya kazi na vijana, lakini Raila ameamua anataka kutumia vijana wetu vibaya.
Welcome, welcome to for Kibera. Welcome for President Samoei Ruto.
Tumechoka hapa na tunasema kesho biashara hapa zitafunguliwa.
Tusubiri ndio walimu.
No power. No youth.
No power.
No youth. Tunasema kesho magari zitafanya uchukuzi kama kawaida.
Watu wafanye kazi.
Tunasema kesho mama zetu na watoto zetu watafanya biashara yao kama kawaida.
Fungua biashara.
Kama kuna mtu ametumwa na Raila, kama kuna mtu ametumwa na Azimio, ukikuja kujaribu kuharibu usalama wetu, askari watakuja kukuokoa kutoka mikononi mwetu.
Mr. Politician, usinigei job.
Tunaambia Japhet Koome, tunaambia Inspector of Police Japhet Koome,
Nigei job niko najitafutia hizo do. Ukinigei do ile siku utago.
tumechoka kuona watoto wetu wakifundishwa tabia ya kurushia polisi mawe. Tumetosha kuonyeshwa watoto wetu wakikimbizana na polisi. Kesho sisi tutakuwa nje, tutalinda mama zetu, tutalinda watoto wetu, na wakitaka kuharibu usalama watatupata.
Mapema ndio best.
No youth, no peace, no youth. Let us go. No youth.
Alafu anga stop nani pia ongee. Timo na nani? Anga stop. Timo ataongea pale mbele. Wewe bana. Ah. Timo. Timo, next stop utaongea then other muda Yakubu aongee. Jalango aligeuka Raila because ya anataka maendeleo. Sasa pia Jalango pia kwa maendeleo ndio maana anataka maendeleo.
Hiyo toa ujinga hapa. No demonstration.
Wamesema uweke Facebook Live. Hii ni gani? Nini yako?
Ah, nyo jamaa. Anza Facebook live.
Ni ya Timo.
Uwe. Sawa.
Ni ya huyu. Wacha nikuweke Facebook Live.
Mwambie kwanza. Yo.
Timo ndo ameniambia.
Kima amesema. Sasa ndio, eka live. Yo. Anaweka live.
Live, eh?
Facebook Live.
Weka live.
No Raila. No youth, no power. No Raila in Kibera. Raila in Kibera again. Hatutaki Raila, hapana, nataka Raila Kibera. Hapana, nataka Raila Kibera.
Kesho fungua.
Na update watu kenye inaendelea, unaweza ongea tu.
Endelea mtaani.
Kesho hakuna maandamano itafanyika hapa Kibra. Hakuna haja mavijana wa mwage damu ndio wapate wapate kuongoza hii Kenya.
Woodley. Woodley.
Tumekataa, hakuna damu itamwagika Kibra. Vijana wetu wametumika vibaya ya kutosha.
Ona. Juma, juu.
Hatutaki maandamano.
Imekataa. Hapo FB hapo. Yaani wewe ile.
Wakenya wenzangu,
Lazima pale. Pale mbele kwa mena kupiga.
vijana wa Kibra wanahitaji kazi. Vijana wa Kibra wanahitaji kuishi vizuri, hawahitaji kutumiwa kuharibu mali ya watu. Raila Odinga aeleze Wakenya anataka damu kiasi gani ndio aitimize kiu yake ya kisiasa. This time we are saying no youth, no power.
Watu wafungue
We are tired of being youth. Siasa zilishaisha, uchaguzi ilishaisha, uchaguzi ilishaisha.
mamako.
Wakenya walipiga kura na wakatoa uamuzi wao. Raila Odinga alienda kotini, mahakama ikapata Rais Ruto alichaguliwa. Kama ako na maneno arudi kotini. Wachane na vijana wetu, waachane na watoto wetu, waachane na biashara zetu. Wapatie serikali nafasi ya Ni wananchi unapiga
Pesa tu bro, pesa tu. Pesa tu, dogo dogo tu.
We want peace. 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 We want.
Haiko sawa. Nyo bro. Wewe naye. Aye.
Aje, hii mude. Oh. Twenda hivi. Kabarnet. Lala chini, lala chini. So leo mayouth wameamua leo that Kibera hakuna maandamano from today and they are ready for it. Wamesema that wanatumika sana kwa katika hii nchi.
Bro, nilikuona Islando siku ya Idi, haukuniona, ulikuwa na mama.
Yeah. Alright. Sikucheck.
Huko ni nyumbani sasa.
So wameamua that today being a Eid day nakuja.
Moja ya kabisa.
Being a Eid, being a huyu jamaa anaenda safi.
Eh? Hebu nifungie Sofi. Mta? Tulia. Isipite kamenje bro. I don't know pest bro. Ndogo ndogo. Wapi? Leo utakula. Leo utakula fiti.
Oe, hatutaki mtu maandamano, tusiwapate maandamano walai. Mtu asiende maandamano, sino tunaumia se. Acheni hizo, sino tunaumia walai. Tunaumia sisi. Walai wase tunaumia, peace and love walai, peace and love. Peace and love, tupendane. Raila alete watoto wake. Oya, Ali, mtu maandamano. Kila mtu akae kwake afanye kazi. Peace and love.
Nauma. Eh?
Eh, watu.